Kuna taarifa tumeipata kwamba Feisal Salum Feitoto wamemshtaki. Klabu ya Yanga wameweza kumshtaki, na ni taarifa ambayo imeweza kutushangaza sana wengi kwa sababu uongozi wa klabu ya Yanga kuweza kumshtaki kwa masuala ya kinidhamu. Wengi tulikuwa tunahisi labda huenda hili swala likawa limefikia mwisho, lakini pia inasemekana huenda pia Feisal Salum naye huenda akaweza kuwa ameenda kwenye ile tunasema CAS, kuweza kupeleka haya malalamiko yake huko pia. Swala hili Ismaili, tunaweza tukasema tumeanza nalo mwaka huu na mpaka hivi sasa bado changamoto zimekuwa nyingi, bado miafaka haijaweza kupatikana. Shida sijui ni ipi hapo kwa namna ambavyo wewe unavyoona.
Hili swala kwa walichokifanya klabu ya Young Africans wapo sahihi kwa asilimia nyingi, kwa sababu taasisi yoyote ile inapoingia mkataba na mtu yoyote, I mean mfanyakazi yoyote, tatizo la kinidhamu sio mpaka ugombani au mtusi mtu, hata kuto kufuata mkataba pia hilo ni tatizo la kinidhamu.
Lakini
Feisal Salum hajaonekana kwenye mazoezi kwa muda mrefu na hajaonekana kabisa akijihusisha na klabu ya Yanga kwa muda mrefu sana, kitu ambacho ni uvunjifu wa moja kati ya sheria za kimkataba.
na yupo kwenye mkataba.
Yes, na hata kwenye list ya wachezaji wa klabu ya Young Africans yupo, na hata kwa kama utakuwa ulitazama kwa umakini posta ambayo ilikuwa inaonyesha ubingwa Champions, Feisal Salum yupo pale.
Mchezaji ubingwa
Yani klabu ya Young Africans bado inamtambua kama mchezaji wao.
Kama mchezaji wao
Hivyo kwa kuto kufuata sheria hizo, tatizo hilo tayari ni tatizo la kinidhamu na ni kitu ambacho Young Africans walichofanya hawajakosea hata kwa 1%.
hata kwa 1%. Na mpenzi mtazamaji wa Roc TV, moja kwa moja basi nikupitishe kwenye barua ambayo ilikuwa ni moja kwa moja imeandikwa kutoka kwa Young Africans kwenda kwa Feisal Salum Feisal Abdalla ambaye bwana ameweza kuandikiwa barua hii akiweza kushitakiwa. Na taarifa hii imeweza kutumwa barua hii pia imeweza kuandikwa mnamo tarehe 16 Mei na ilikuwa inasema yahusu wito wa kuwakilisha utetezi wa maandishi juu ya tuhuma ya makosa ya kinidhamu kwa kamati ya sheria ya nidhamu na kuhudhuria kikao cha nidhamu. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Kamati ya sheria na nidhamu ya Young Africans imepokea malalamiko kutoka kwa uongozi wa klabu hiyo kutuhumu kwa makosa mbalimbali ya kinidhamu kama yalivyoainishwa kwenye hati ya mashtaka ambayo imeambatanishwa kwenye barua hii. Unaelekezwa kuwa utetezi wako juu tuhuma zinazokubali kama zilivyoainishwa kwenye hati ya mashtaka ndani ya siku 7 tangu barua hii ya kutuma utetezi wako katika anwani ifuatayo. Lakini kamati pia inakuelekeza kuhudhuria kikao cha kamati ya sheria na nidhamu kitakachosikiliza mashtaka dhidi yako mnamo tarehe 24 Mei saa 4 kamili asubuhi katika ofisi za klabu zilizopo Jangwani, ukumbi wa mikutano ukiwa pamoja na mwakilishi wako iwapo utapenda kuwa na mwakilishi ili kukusikiliza wewe pamoja na mlalamikaji kufanya maamuzi juu ya tuhuma zinazokukabili. Fahamu kwamba kushindwa kwako kuwasilisha utetezi wa maandishi dhidi ya tuhuma zinazokukabili ndani ya muda uliotajwa ama kutofika kwenye kikao kutafanya kamati endelee na kikao bila uwepo wako katika ujenzi wa taifa. Charles G. Tumaini, katibu kamati ya sheria na nidhamu. Kiambatanisho hati ya mashtaka. Wakaandika pale na nakala zao, lakini pia wakaweza kuandika kwamba barua hii bwana imeweza kutoka Young Africans Sports Club. Bwana, tumeweza kusikia barua hii kwa namna ambavyo imeweza kuandaliwa Feisal Salum, lakini pia naye muda huu saa chache baadaye tumekuwa tukawa na mjadala huu kwamba Feisal Salum bwana amepeleka naye maombi yake kasi, lakini kabla hujapeleka maombi yale inabidi uwe na kiasi cha milioni 60 za Kitanzania. Sasa zile milioni 60 za Kitanzania bwana Feisal Salum tunasema ameanzisha mchango. Ameanzisha kamchango kake hata kwenye social media yake ama mtandao wake wa kijamii Wa Instagram ameweza kuposti ile picha ya lipa kwa simu na akaandika pale nalipa namba, lakini pia akaweza kuandika na ujumbe pale. Ujumbe huu pia nitausoma kama ambavyo ilivyoweza kuandikwa na Feisal Salum. Ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja na kwa dhati nimeitumikia klabu yangu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri kwa maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa. Sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya mchezaji wa Tanzania ambao wamekuwa kimya na uoga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadiri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jadala la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu ya taifa Tanzania pamoja na Zanzibar. Lakini pia katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa, Shangazi Fatma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Unaweza kulipa kwa lipa namba hii hapo, lakini pia hapo picha na kwa namba hii ya simu kwa Tigo Pesa, namba hii hapo, Feisal Salum Abdalla. Bwana, hii huenda ndo ikawa namba yake. Na imani kwa watu wengi pia ambao wamekuwa wakifurahishwa na jambo hili. Comment pia chini zimekuwa nyingi nyingi bwana. Wengine wanaandika bwana, nimeshakutumia huko milioni kadhaa. Wanakwambia mwenetu umekutana na mfupa kwenye Lost Maini. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye kipindi hiki. Yaani mwingine anakwambia jina litasoma nani? Lakini yote juu ya yote, Ismail, tuzungumzie swala hili. Feisal Salum hivi sasa anaomba msaada bwana aweze kwenda kuipeleka kesi yake hii kwenye mahakama ya michezo CAS. Tunahisi hichi ni kitendo sahihi kwa upande wake, na je, mambo huenda yakaenda sawa kwa upande wake tukamshuhudia tena akirejea, ama inabidi afanye kama ambavyo amekuwa akifanya Young Africans, kwa sababu Young Africans wamempa mapendekezo matatu kwamba it's either arudi akatumikie mkataba wake, lakini kama klabu yoyote ambayo itakayotaka kujiunga na Feisal Salum ijitokeze kuweza lakini pia jambo jingine la tatu ni kwamba kama anataka kuongezewa stahiki zake, maboresho yake ya mkataba, Young Africans wapo chini kukaa naye kuweza kuzungumza naye. Wewe Ismail Tano, kama ndo umekaa hapo unaambiwa umshauri Feisal Salum sasa hivi, ni nini ambacho utakachomwambia?
Kitu anachotakiwa kufanya cha kwanza kabisa ni kufata moyo wake, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu kidogo tumeona akiwa kwenye msimamo wake huu huu ambao amekuwa akiusimamia tokea mwanzo. Tunaweza tukamjaji kwa namna nyingi, lakini yeye binafsi ndo anaelewa kabisa nini kinachomfanya asitaki kabisa kurudi kwenye klabu ya Young Africans ambayo imempa mapendekezo matatu, mapendekezo ambayo ni mazuri kwa sisi ambao tunayaangalia. Pendekezo la kwanza, arudi kwenye klabu ya Young Africans, klabu ambayo yeye mwenyewe anawekaga wazi kwamba anaipenda na ni mwananchi kabisa. Pendekezo la pili ni kuboresha mkataba. Sidhani kama kuna mchezaji ambaye ataambua njoo tukuboreshe mkataba akakataa kirahisi namna hii. Na pendekezo la tatu kama hilo alilosema kwamba timu itakayomtaka ijitokeze, na pia nalo hilo ni rafiki vile vile kwa Feisal Salum. Kwa inapofikia hatua kwamba amefikia kwamba hataki mapendekezo haya yote, maana yake ni kwamba either kuna kitu zaidi ya hivi vitu tunavyovifahamu ambavyo yeye binafsi ndo anavifahamu, kama umeisoma taarifa aliyoposti kwamba amepitia mambo mengi na unyenyekevu wake ndo umekuwa shubiri ya kwa tunaweza tukaona kwamba hivi vinaweza vikawa ni vitu ambavyo vipo either beyond kwenye moja kati ya vitu ambavyo sisi tunavifikiria.
Shubiri.
Huenda hii picha ambayo sisi tunayo ni tofauti na picha ambayo Feisal Salum yeye binafsi anayo. Hivyo kama yeye anaona anaonewa kama ambavyo anasema, kwenda kasi pia ni jambo la msingi zaidi. Yeah.
Na mpenzi mtazamaji wa Roc TV, siku ya leo ama muda huu unaweza kunipigia simu ama kunitumia ujumbe mfupi nieleze bwana, kitendo ambacho Feisal Salum anataka kukifanya kuipeleka kesi yake CAS kwenye mahakama ya michezo. Je, ni kitendo sahihi ili yeye aweze kurudi uwanjani ama anakosea njia? Nipokee simu ya mtazamaji wetu muda huu kwenye laini ya simu. Halo? Halo? Naam, naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi? Halo? Sikupati vizuri, samahani, unaweza kukaa sehemu ambayo tukaweza kusikizana vizuri.